Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha hii leo kwamba ilifanya shambulizi la anga katika mji wa Kiev wakati Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akiwa ziarani nchini Ukraine jana Alhamisi. Urusi ilitoa taarifa hii baada ya hapo jana katibu mkuu huyo kutoa mwito wa kusitishwa kwa mashambulizi katika mkutano na waandishi wa habari akiambatana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mwenzangu Liliani Mtono ana mengi zaidi.
Taarifa ya wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi ambayo hutolewa kila siku kuhusiana na mzozo wa Ukraine imesema wanajeshi wake walifanya mashambulizi kadha ya anga siku ya Alhamisi na kuharibu vituo vitatu vya kusambaza nishati na baadhi ya majengo ya viwanda vya silaha nchini Ukraine. Ukraine imesema kwamba mtu mmoja aliuawa kwenye shambulizi hilo la jana ambalo ni la kwanza katika mji wake mkuu Kiev katika kipindi cha karibu wiki mbili na ambalo msemaji wa Guterres amelielezea kama la kushtusha mno. Guterres hapo jana aliutembelea mji wa Bucha na maeneo mengine ya Kiev ambako inadai kwamba kulifanyika uhalifu wa kivita, na kwenye mkutano na waandishi wa habari, katibu mkuu huyo alitoa mwito wa kusitishwa kwa mapigano na kuanzishwa mchakato wa amani.
This war must end
Hivi vita lazima vikomeshwe na kurejeshwa kwa amani kwa mujibu wa mkataba wa Umoja Mataifa na sheria ya kimataifa.
re-established in line with the Charter of the United Nations and international law.
Katika hatua nyingine, ofisi ya rais wa Ukraine imesema kwenye taarifa kwamba inaandaa operesheni ya kuwaondoa raia waliokwama katika eneo la viwanda lililozingirwa la Azovstal katika mji wa Mariupol. Tangazo hili linatolewa siku moja baada ya Guterres kusema taasisi yake inafanya kila linalowezekana kuhakikisha raia takriban 100,000 wanaokabiliwa na kitisho kutokana na mashambulizi ya Urusi wanaokolewa kutoka katika mji huo. Nchini Uingereza, waziri wa mambo ya kigeni Liz Truss amesema mapema leo kwamba watapeleka wataalamu kuisaidia Ukraine kukusanya vidhibiti na kufungua kesi ya uhalifu wa kivita katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Wataalamu hao wanatarajia kufika Poland mapema mwezi Mei. Ukraine inasema inachunguza takriban visa 7,600 vya uhalifu wa kivita na washukiwa wasiopungua 500 tangu uvamizi wa Urusi. Truss ameongeza kuwa Urusi imefanya ukatili na uovu nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na dhidi ya wanawake, na wataalamu hao wa Uingereza watasaidia kuvumbua ukweli na kuiwajibisha serikali ya Rais Putin kwa hatua zake. Huko Tokyo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amehitimisha ziara yake fupi nchini Japani hii leo kwa kutembelea mtambo wa hydrogen katika mji mkuu Tokyo, ikiwa ni sehemu ya kusaka vyanzo vipya vya nishati, wakati Berlin ikijaribu kujiengua na utegemezi wa nishati kutoka kwa Urusi kutokana na vita hivyo vya Ukraine.
Naam, tukamilishe uchambuzi wetu na ripoti. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekutana na mwanamfalme wa Saudi Arabia katika kile alichokisema kuendeleza uhusiano katika ziara yake ya kwanza tangu mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi mwaka 2018 yaliyozua tofauti kati ya madola hayo mawili ya dhehebu la Suni. Mwenzangu Bakari Ubena anaeleza zaidi.
Jana Alhamisi, shirika la habari la serikali ya Saudi Arabia SPA lilichapisha picha za kiongozi wa Uturuki akimkumbatia mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman, mtawala mkuu ambaye kulingana na maafisa wa kijasusi wa Marekani ndiye aliyeidhinisha njama dhidi ya Khashoggi, jambo ambalo Riyadh inalikanusha. SPA iliripoti kuwa wawili hao walijadiliana kuhusu uhusiano kati ya Uturuki na Saudi Arabia na jinsi ya kuuendeleza katika nyanja zote. Baadaye Erdogan alitembelea mji mtakatifu wa Waislamu wa Makka ili kufanya ibada ya Umra. Safari hiyo inajiri wakati Uturuki ikikabiliwa na mzozo wa kiuchumi uliochochewa na kuporomoka kwa sarafu yake na kupanda kwa mfumuko wa bei, inajaribu kupata msaada wa kifedha kutoka nchi za Ghuba zenye utajiri wa nishati. Kabla ya kuondoka Istanbul hadi mji wa pili wa Saudi Arabia wa Jeddah, Erdogan alisema anatumai kuanzisha enzi mpya katika uhusiano wa pande mbili.
Maafisa wa Saudi Arabia walimuua na kumkatakata mwandishi wa habari Jamal Khashoggi katika ubalozi wao mdogo mjini Istanbul mnamo Oktoba mwaka 2018. Mabaki yake hadi leo hii hayajawahi kupatikana. Kitendo hicho cha kutisha kilihatarisha kuitenga Saudi Arabia na hasa mwanamfalme Mohammed, huku kikizidisha ushindani wa kikanda kati ya Riyadh na Ankara. Uturuki iliwakasirisha Wasaudi kwa kuendeleza uchunguzi kuhusu mauaji ya mwandishi huyo wa gazeti la The Washington Post, na Erdogan aliwahi kusema kuwa viongozi wa ngazi za juu wa serikali ya Saudi Arabia waliamuru mauaji hayo. Saudi Arabia ilijibu kwa kuweka shinikizo lisilo rasmi kwa uchumi wa Uturuki kwa kususia uagizaji wa bidhaa za nchi hiyo. Mapema mwezi huu, mahakama ya Istanbul ilisitisha kesi hiyo bila kuwepo washukiwa 26 wa Saudia wanaohusishwa na kifo cha Khashoggi na kuhamisha kesi hiyo mjini Riyadh. Uamuzi huo wa Uturuki uliwakera wanaharakati wa haki za binadamu na hata mjane wa Khashoggi ambaye aliapa kukata rufaa katika mahakama ya juu zaidi. Matokeo ya mauaji ya Khashoggi yanaendelea kuichafua hadhi ya Saudi Arabia haswa nchini Marekani. Mara ya mwisho Erdogan kuitembelea Saudi Arabia ilikuwa mwaka 2017 alipojaribu kupatanisha mzozo uliohusisha ufalme huo na nchi nyingine za Ghuba dhidi ya Qatar.
Grace Kabogo yuko tayari katika yale yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Karibu.
Asante sana Hawa, na moja kwa moja tuanzie nchini Tanzania ambako Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza siku mbili za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki kilichotokea Aprili 21 jijini Nairobi. Na rais ameomba Watanzania kuungana na Wakenya katika kipindi hiki kigumu. Siku hizo mbili Hawa ni leo na kesho, na bendera zitapepea nusu mlingoti ndani ya Tanzania na kwenye balozi za Tanzania pia. Na watu wengi mitandaoni wamelizungumzia suala hili. Hans anasema poleni sana jirani zetu wa Kenya, tuko pamoja nanyi. Susan anasema Kenya tuko pamoja nanyi katika wakati huo mgumu. Humphrey lakini yeye anasema jamani, kungekuwa na mapumziko, sasa tunaomboleza vipi wakati tunapambana? Na hata hivyo, baadhi ya Wakenya mitandaoni wamefurahishwa na hatua hii, Hawa wakisema sisi sote ni ndugu na tushikamane katika shida na raha. Brian anasema asante sana jirani zetu Tanzania kwa kuomboleza pamoja nasi, udugu ni kufaana, tunawapenda. Na nchini Kenya kwenyewe mitandaoni zinaonyesha picha mbalimbali za watu waliojitokeza kutoa heshima zao za mwisho katika ibada ya kitaifa wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Na vile vile katika kurasa zetu za DW Kiswahili, Facebook, Instagram na channel yetu ya YouTube kuna mambo mengi tumemwekea msikilizaji, namwambia apite huko akajionee mwenyewe. Kuna video inaonyesha vivutio vya utalii nchini Tanzania katika hifadhi ya Saadani, lakini pia kuna nyumba 110 zilizojengwa huko Mtwara kupitia mradi uliopewa jina la Nyumba ni Nyota.
Sawa. Mimi nakushauri tu kwanza uende ukatembelee Saadani. Haya, baadaye tutakutana tena.
Nishaenda, lakini tutakwenda tena.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote.